Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Dream Media DRC, na leo ni siku ya uhuru ya nchi ya Kongo, unaweza kusema independance de la RDC. Na leo tuko maeneo ya Kiliba ONDESI ambayo Fondation FOBUA imekuja sherekea na watoto ambao wasiojiweza na wajane vile vile na mayatima. Na tutapata nafasi ya kuongea na viongozi wa FOBUA na wakaji wa hapa hapa maeneo ya ONDESI. Na usikose kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube ili wa kwanza kupata vipindi vyetu na habari zetu kamili, na usikose kucomment na kupartage kwa wengine. Ni mimi mtangazaji wako ya Juksi na nyuma kamera Paul Badi. Usikose.
Wa wanadamu ama kama vile mtu wa société civile, tunasema hivi kwa niaba ya hii muradi ambayo inakuja hapa kwetu Kiliba, isionekane muradi ambayo itafanyika siku mbili baadaye tena inaisha. Tunabakuraje, tunabapatia mkono, tunabaunga mkono, muendelee sana. Na yule ambaye anakuwa na wazo nzuri anaweza kuwasaidia. Sisi kazi yetu hatuna pesa, tutawasaidia njoo kumawazo. Ikiwa ya kwamba munashikamana na sisi, munakuja yale tatizo inaweza tokea, munaweza kuya kutuliza. Isifananishwe kama vile OSS pale vile kala balitia hayo juu ya batoto, ikakuya kuonekana inakuwa tena ya bale bale ba professeur bale ba directeur, kisha uchunguzi ukia kuonekana bakaivunja, bale batoto bayatima balibakia biko nahangaika. Kwa hiyo tunabasi kama vile mnaleta hapa, tunaona mnaandika na bajane na vinginevyo, tutabaunga mkono. Na yule ambaye anakuwa na roho mbaya aache roho mbaya. Mezari ya kwetu inasema yule ambaye atachezea karamu ya mwenzake, maana yake anakuwa na roho mubaya. Umutima uli i agamba usumini na para ya munake. Na kwa hiyo tunawatakia kazi njema ya utulivu, na mkwe nasikia watu, na pamoja na ile haitashindikana, tutakuwa sote pamoja kimawazo kama vile nini, na Mungu awabariki. Amen.
Asante sana. Na mimi nazungumza kama vile mjumbe wa kanisa, lakini pamoja na vile na kwaka na kingine kana nafasi na kwaka mtetezi wa haki ya kibinadamu. Tuna felicite sana, tunashukuru Fondation Bukombe kwa kushiriki watoto wetu na wajane hapa na kutuasosie, kutuonyesha venye wako wanafanya kusudi kesho kesho yake tuwashindikize. Na vile walituomba kama tunaweza kuwa tunabajongea, tutabajongea.
Ni mwisha sababu ni nani? Mama Jar, mama ambaye anasimamia majamaa. Na wakati huko mtu ambaye unasimamia jamaa uko responsable. Ukipata mtu mwenye anakusaidia kwa ile responsabilite yako, si unapaswa kumshukuru? Ndio maana nashukuru sana Fondation Bukombe ambayo inatusaidia kuencadrer wale batoto, kwa sababu mtoto kama hana encadrement anaendaka na hangaika ovyo. Wakati huko tunakomalisha bafanfa ma tracteur ziko zinapita hapa, utakuta mtoto anakuwa nyuma tracteur kwa tosha mua, anaanguka, pneu inamkanyaga. Lakini wakati kuko encadrement ya kuencadrer wale watoto, ile accident hawezi kuwa tena. Ndio maana naambia ba encadreur basaidie wale watoto basiko na watoroka. Juu wale watoto biko na maele yao. Nashukuru tena kwa sababu Fondation Bukombe ina encadre bajane. Wakati unashughulikia mjane na yatima, baraka iko ya mingi sana. Ndiyo maana nawaomba sana, hii mayatima biko mu vacances na batafungula masomo, mubafanyizie tena sa vile mubafanyizia mwa ile mwaka iliisha. Mliwaletea mauniforme, mliwaletea masakoshi, Mlisoulager hao wajane na kuwapatia tena juhudi.
Kwa niaba ya wazalendo na sisi tunafurahia sana kwa kundi letu hili. Antuka wanzilishi wa kundi, na sisi tutawasaidia kusikilizia watoto nao wajane kusekirite.
Ndiyo.
Hatuna ingine msaada yenye sisi tutawasaidia ni hiyo tu security.
Asante.
Aksanti kwa kundi hili.
Asante.
Naitwa Bukuru Basimike, niko kiongozi wa vijana musite yetu yote ya Kagando. Kwa hiyo tunashukuru umati kwanza yote yenye kuwa hapa, na tunashukuru umati ya watoto, na kunyaba yangu mimi kama kiongozi wa vijana musite ya Kagando nasema tunashukuru ku Fondation Bukombe kwa kuona mateso au ama hii ujane yenye wamama walikuwa nayo, wakasema kule kwenye wako acha tuende tuunge wale wamama mkono na tuangalie kama tunaweza punguza, juu hawawezi maliza. Nyuma yenu kuko wengine bebangali umongine me kesho fondation tunaweza penda kule kuongezeke wengine juu bangali.
Ni kutoa tu shukrani za dhati kwa Fondation Bukombe. Tuliona mwaka jana tunashuhudia kabisa ya kwamba wamesaidia wanafunzi na vifaa vya masomo, mauniforme, mabuku, mashakoshi. Ilikuwa jambo ya furaha sana, na nafikiria kwamba itakuwa mwisho, na hasa wanafunzi wataingia katika ile ya vacances, inabidi wakuwe bien encadré kwa kuevite basi zagae zagae mtaani.
Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya wamama wote ya wajane. Sisi wajane kama na sisi tulikia vile kushughulikia hii sherehe wanafanya hapa. Shi tunasema asanti sana kwa baba mwenye kutushughulikia zaidi kwa ajili ya bale batoto wetu benye anatusaidia juu ya kubapatia ile vifaa ya masomo na kutuangalia shi bajane saa vile tunaishi. Tungependa aendelee na aendelee kutuangalia kadiri ataweza. Isiwe juu ya batoto tu na shi bazazi pia. Atuangalie gisi anaweza, gisi ataweza weza anatufanyia. Asante.
Kwa niaba ya watoto wa fondation yetu Bukombe, tuna furaha sana kwa kuona tunaanza tena activités zetu. Tunafurahi tena Papa Jospin Bukombe pia na coordination yetu na walimu wetu wote. Kwa niaba ya watoto naitwa Prince Baiga. Naambia ye Papa Jospin Bukombe aendelee kutukumbuka, apate kutupatia mapendo yake yote. Asante sana.
Amjambo. Bon, nawaza mnanijua kidogo juu tushatumika sana na mwe. Mie njo Aganze Bonheur, niko secrétaire wa fondation. Mimi naona tunaanza tena activité zetu zenye zilikuwa na shimama juu ya vitu vilipita juu ya nchi, lakini ningeomba sana kwa batoto wenye walikuwa baisha ikala chini baanze tena tuzogelea juu tuanze tena kazi yetu tulikuwa na shimamisha.
Tiaka nini? Mnaweza mwambia, mnamwambia aye. Mungu afe nini? Yengine turu. Museme na sauti, yengine turu. Abapatie. Fondation. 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 Fondation.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Florence Baiga.
Naona watu wengi na watoto na wamama, kitu gani ambacho kipo hapa kwenye fondation?
Hapo kwenye fondation tunasherehekea sikukuu ya independance, yani le 30 juin.
Ndio mnasherehekea.
Ndio.
Okay. Wewe ni kitengo gani? Una kitengo gani hapa kwenye hii fondation?
Mimi ndio ambao naencadrer watoto ambao mnaona hapa, sisi ndio tuko wawili. Ne.
Okay. Wakati tumefika hapa niliona ulikuwa kwenye mshike mshike unapiga machakula. Je,
Mimi na encadre watoto. Ile wakati ulikuta niko napiga, nilikuwa nawatarishia chakula, tukisaidiana na wazazi wa watoto, tunasaidiana kuwatarishia chakula ambao watasherehekea Mungu siku ya leo.
Okay, wale wote ambao wanatufuatilia sasa hivi kwenye Dream Media, je, na wale ambao wanaacha watoto wao nyumbani wanawakaliza tu kule, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Yaani naambia wale wote ambao wanaacha watoto nyumbani wawatumane, kwa sababu watoto wasirangerange. Hapa tunaencadre watoto vizuri sana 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 ndani ya vacances hivi. Watoto mara mingi katika vacances watoto wanarangaka, ila kama unapata ile muda wa kutumana mtoto hapa, tutabaki naye vizuri mpaka kistenia jioni, tunawarudisha nyumbani. Sisi wenyewe tunawarudishaka nyumbani.
Okay, asante sana dadangu.
Asante.
Umependeza.
Asante sana.
Habari yako?
Vizuri.
Je, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bienfait Kalimbiro.
Bienfait Kalimbiro. Okay. Unaona unavalia mavazi ambayo unaandika Fondation Bukombe. Wewe ni una kitengo gani kwenye hii fondation hapa?
Mimi ni encadreur wa watoto hapa Fondation Bukombe.
Bukombe. Je, make watoto wote ambao wapo hapo ndio unahusika nao?
Ndio, tunatumika na mwenzetu Florence Baiga da mama, tuko wawili ambao tunawaencadre hapa.
Okay. Kwa mfano mko kwenye ile kuencadre watoto, je, kukitokea mazingira yote mtoto kuumia, mnafanyaje ili mfanye ule mtoto awe sawa?
Kama kunatokea mazingira yote mtoto kuumia hapa kwa fondation.
Ya, kwa mfano mtoto anaumia, mnafanyaje fanyaje hapo?
Kama anaumilia hapa kwa fondation, sisi wenyewe tunapashwa yua namna gani ya kumpeleka kwenye hospital na anatibiwa vizuri. Baada ya kutibiwa tunarudi tena na nyumbani.
Changamoto gani ambazo ni zinazowapitia kwenye kuchunguza watoto?
Kwenye kuchunguza watoto changamoto haziwezi kosa, kwa sababu watoto wana fujo nyingi. Kuna watoto ambao watagonjwa, itabidi sisi ndio tuwashughulikie wale watoto. Wakati anaumwa vile anagonjwa, itabidi tupane information na sisi kwa wakuu watuambie namna gani tutafanza.
Okay, tumesikia mpo wawili. Je, kuna madarasa ambazo mnawatia kama somo la kwanza, la tatu, la tatu, kama hivyo?
Ndiyo.
Kuna darasa?
Ndiyo, kwa sababu hapa tuko na mwenzetu na kuna watoto ambao wako darasa la 6, darasa la 5, darasa la 4 na darasa la kwanza. Ndio tunagabula ma degré. Degré terminal na degré moyen na degré élémentaire.
Je, mnakuwa nawalipisha chochote?
Amna, ni bure.
Ni bure.
Ndiyo.
Habari yako mama?
Mzuri.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Mama Vesiana Furaha, coordinatrice wa Fondation FOBUA Bukombe, kuongoza wamama, wajane, mayatima na wale wasiojiweza.
Na kwa sasa kwenye fondation uko na miaka mingapi uko ndani?
Mu fondation nishakuwa na mwaka moja njo niko mu fondation kwa leo.
Kwa leo hivi.
Ndiyo.
Okay. Kitu ambacho nitaka kuuliza kingine hivi. Wale wote ambao wanaozungumza fondation aseme kuna wabaya, kuna ambao wanapita wanasema hakuna kitu ambacho unachokifanya, wale wote unaweza kuwaambia kitu gani?
Wale naweza kuambia sisi tuna kitu tunafanya, kwa kuwa kazi ambayo tunafanya ndani ya fondation tunaonekana kuwa wamama shujaa kupitia wale majane na wale wasiojiweza, tunaonekana shujaa kwa kuwa tunajitegemea, kwa kujua kama mwanamke hata kuwa mjane anaweza jua kujitafutia na anaishi na ile mayatima ambao Bwana alimwachia.
Okay. Mmechagua siku ya leo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siku zingine lakini mkaona mtie siku ya leo ni kwa sababu gani?
Bo, tumechagua siku ya leo kwa sababu ndio siku ambayo nchi yetu iliweza kupata uhuru. Nasi tukaona kwa kuwa tuko mwa hii fondation yetu, tukaona na shie tusherehe, tufurahi pamoja na siku ya ukombozi wa nchi yetu ya Kongo.
Okay, asante sana mamangu.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Edward Kombozi Nyamatomo.
Salutation.
Good morning.
Yes, good morning.
How are you?
I am fine.
What is your name?
My name is Exauce.
How are you coming from?
I am from school to school.
To do what?
Go to school.
Okay, goodbye.
Thank you.
Okay, congratulations.
Asante. Kwa majina naitwa Shieri Bagenzire Emmanuel.
Nitaka kuuliza wewe ni nani hapa hivi kwenye hii kwa hii fondation?
Mimi ni coordinateur wa Fondation FOBUA Bukombe.
Ya, nataka tuambie kwa ufupi hii fondation ni wakati gani ambaye imeanza?
Fondation yetu ilianza tangu mwaka wa 2017.
Njoo imeanza.
Ndiyo.
Na Sana sana na sana sana inahusika na nini?
Kazi yake zaidi ni kutafuta, ni inasaidia, ilisikia uchungu sana ya maisha yenye watoto wako nayo hapa kwetu Kiliba. Ilionekana kama watoto wa mingi walikuwa mayatima, wamama wa mingi wenyewe kwa wajane, hawajiweze, hawana mtu wa kuwasaidia. Hata wazee wale wenyewe wana age ya zaidi walienda onekana nao wanajikamata kuwa wanakosa msaada. Yani fondation kama iliona vile ikasema ijitokeze kwa msaada ambayo ingependa kusaidia wale wenye hawana uwezo. Zaidi inahusika sana na watoto yatima.
Ndio inahusika.
Ndiyo.
Na nani ambaye alileta idea ya kufanya fondation iwe hapa?
Fondation Bukombe si mtu mmoja alileta, hapana, ni sisi tulijiunga kwa gisi tunapatikana hapa kwetu Kiliba ONDESI. Wakati tuliona hiyo huzuni, tukasema tuikale fasi moja, tuangalie namna gani tunaweza kusaidia wale watoto ambao watoto mayatima. Lakini malalamiko yetu tuliona tulienda jikuta na sisi hatuna nguvu ya zaidi, tukasema tutasaidia watoto, lakini na sie tuko na machozi, tunalia sana na sie mwenye ataona hii kitendo yenye tunafanya, kama anaweza kupenda na yeye anaweza kutufata na akatukaribia kusudi tuangalie namna gani tunaweza kufanya mchango pamoja kusudi tusaidie watoto mayatima zaidi, kwa sababu wanahangaika sana hapa kwetu Kiliba ONDESI.
Kitu ambacho nataka niulize, naona watu wako wengi hapa na tuitazama vizuri, leo ni sikukuu ya independence ya nchi ya Kongo. Je, kwa nini mumeita watu wengi hapa?
Kama tunaita watu wengi hapa, unajua radi kama ikipiga, kama unachunga kondoo, radi ikipiga zile kondoo zinajuaga sambarana, lakini kisha radi kutulia, inabidi uangalie namna gani utakusanya tena zile kondoo, ujue kama kuna uwezo kwa kondoo yenyewe ilipotea ama haikupotea, kusudi uangalie gisi utametrize zile kondoo kusudi uzichunge vizuri. Na ndio maana unaona watu wanakusanyika hapa ni kwa ajili sababu hapa kwetu kwa nchi yetu ya Kongo mara mingi sekuse ziko mingi, zinahatarisha sana, zinapoteza hata wazazi, zinaendeleza kupoteza watu wengi. Na ndio maana tulipenda tujue kweli masekuse zenye tulipata hapa kwetu Kongo, tuangalie kweli kama wale watoto wetu wanaweza kuwa waangaliki, sababu wakati yenye tulipata shida ya mavita, watoto walikimbia, bamama balisambarana. Hii kiini ya kuita watu hapa ni kusema tujue kama kweli batoto yetu bangaliki, kusudi tuangalie namna gani tunaweza endelea na ile ulezi ya ile wale watoto yatima.
Okay, ni mtoto gani ambaye unamkamata wa miaka ngapi mpaka miaka ngapi ndio mnamsaidia?
Sisi nawaza hatutakuwa na mwisho zaidi, tunahusika na wale watoto wadogo wenye hawana msaada yoyote ile. Ila mwenye tunajikuta hata jene mkubwa mwenye wa miaka 20 kama hana uwezo, hana gisi ya kufanya, tuko tayari kumsaidia kwa sababu tunataka, hatuna ubaguzi ya kitu.
Na kufuatana na gisi unatoka kuzungumuza hapa kiongozi, kuna wale ambao wanaweza penda nao wajiunge na FOBUA ambayo mnaongoza hapa Kiliba ONDESI. Sijui kama kuna masharti ama kuna ujumbe ambao unaweza kuwapatia.
Kwa niaba ya fondation sisi hatuna ubaguzi yoyote ile, na ndio kilio yetu, ndio malalamiko yetu. Ule mwenye anaona kitu kenye tunafanya kama kinampendeza, tunamkaribisha sana. Hatuna condition yoyote ile, hatuna condition yoyote ya kusema kama hakutupatia kitu fulani au utajiunga na sisi. Tunakaribisha kila mtu mwenye kujisikia huru. Tunataka upendo tu, upendo tu, awe na upendo ya kutoa kusudi tuangalie namna gani tutalea zile yatima.
Kuna wale mayatima ambao na wajane vile vile ambao hawakupata nafasi ya kusherehekea sikukuu ya uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama hao wenyewe wako hapa. Wale wote unaweza kuwapatia ujumbe gani?
Wale wenye hawakupata namna ya kuya kushiriki na si hapa, tulipenda kuwajulisha kama wasikate tamaa, tuko pamoja. Leo tena tunafungula milango ya fondation. Leo tunaendelea sasa, tunahitaji sasa benye kufika hapa kwa leo, tunawapatia ujumbe waende kuambia wenzao kama leo biro inafunguliwa hapa kwetu Kiliba. Kila mtu ajisikie huru kwa kujua kweli kama biro ilifunguliwa kwa sababu ya maendeleo ya fondation yetu.
Okay, kitu ambacho nataka niulize kia mwisho, je, ni wanaume tu ndio wanahusika au na wanawake wote?
Hatuna ubaguzi kabisa, hatuna ubaguzi. Yule mwenye anajisikia hana gisi, hana gisi vraiment, sababu umoja ni nguvu, umoja ni nguvu. Kuko gisi mtu anaweza kuwa anakosewa, anajikuta hana hata namuna, lakini kwa sababu alijikuta iko yeye peke. Lakini kama anajiunga na umati ya watu kama vile tuko hapa, anaweza kuwa anafanyikiwa zaidi. Ndio maana hatuna ubaguzi, hata mtoto, hata kijana, hata baba, hata nani akijisikia kuona vitu tunafanya hapa kama ni vya mzuri, karibu tunamkaribisha tupate kuendelesha fondation yetu.